Sasa mke wangu, mimi hantaka nikueleze swala moja, maana nataka ufanye kama vile tulivyokuwa fanya kule, huku tofauti na kule. Maana huku kaja kufanya kila rafiki unaomwona yeye hakuja kukomba maji, hukuja kutengeneza udugu, hukuja kutengeneza ushirikiano, hukuja kuharibu. Maana mimi kabla sijaja huku, kuna ndugu yangu haitwa Makuku. Yule bwana akampigia simu akaniambia, bwana, huku sisi changamoto moja, kuna wale watu si waitwa nani wale weusi weusi wakopesha kopesha vitu wale, ukajichanganya tu wakuchukulia nkeo. Hasa yale maneno mimi nimeweka kichwani, hasa leo nkuja kukueleza mke wangu, mimi sitaki ulete mazoea na watu hapa.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa vizuri na sitofanya tofauti kama nilivyokuwa nafanya hapo mwanzo. Nadhani sheria ya dini naijua vizuri na wewe mume wangu unaijua vizuri, na ndio maana muda mwingi unakazania kunielekeza mambo yaliyo mema. Kikubwa tu cha kukuambia mume wangu, sitofanya tofauti.
Yaani mke wangu, katika kitu ambacho wanifurahisha wewe, kwanza nikakukaja kukueleza jambo wanisikiliza, nikakueleza kitu wanielewa, na ndio maana mke wangu mimi hukueleza yale ya moyoni. Mke wangu mimi najua nkupenda wewe, maana hata nkasema nkatoka huko katika pilika pilika zangu nkaja kuangalia hivi mkuta jina lako la ntawala usoni. Ai, basi hivyo hivyo bwana wasema khailun nisai, mwanamke bora hiza nazarta alaiha saratika, pindi ukimtazama tu ankufurahisha. Basi mke wangu mimi nikakuangalia wewe furahi mie. Ah, nkaja kuangalia kipindi chako, vishavu vyako, ah, mashallah, Mungu ampe nini mie. Hasa kila kitu ambacho unachotaka kukuletea mke wangu mimi nitakuletea, sitaki tu hutoke ukaja kukutana na watu huko wale wanchubua, unamkuta mwanamke kawa kama papai changa jeupe, hakuja kukushawishi mke wangu akutoa ndani ya mstari na kwa sio vizuri. Wanielewa vizuri eh?
Nimekuelewa vizuri mume wangu.
Mimi naomba niende nikafanya shughuli zangu huko, niende sokoni nikakuletee mahitaji mke wangu.
Sawa mume wangu, mimi nimekuruhusu uende, lakini kabla hujatoka tanguliza dua kwanza.
Alhamdulillah, mke wangu anikumbusha vitu vizuri we. Haya basi wewe omba mimi niitikie.
Omba wewe, mimi niitike.
Ah, basi wewe niombee, mimi naenda lakini wewe niombee huko nyuma.
Sawa, usijali.
Ah, mke wangu baadaye.
Sawa, safari njema.
Jamani nyie. Basi wewe rekebisha kila kitu, nkaja huko nyumbani kuta vitu vizuri. Mambo safi. Au sio bwana?
Wewe Arafa. Arafa.
Be baba.
Arafa.
Be baba.
Toa mara moja hapa. Wewe Arafa wewe. Unanisumbua mimi? Nazunguka mtaa mzima hapa unasema Side Mnyamwezi anakaa hapa mtaani. Hii simu wewe alikupaje si wewe alikupatia vipi simu? Eh? Unasema Side Mnyamwezi anakaa mtaani alafu unasema hujui mimi na kusumbuka. Alikupaje hii simu?
Nisamehe baba.
Ulipataje simu hii?
Alinipa.
Unataka nakivuruga hiki kichwa? Nikivinyange vinyange? Unataka nikipasue?
Nisamehe baba.
Eh?
Nisamehe.
Sasa nikupe taarifa yako. Namsubiri mama yako hapa. Namsubiri mama yako. Akifika atanieleza, najua anafahamu wewe upumbavu wote. Potea hapa. Nisije nikapata kesi. Chance. Toka, potea nisikuone usoni kwangu. Wewe tamsubiri mama yako hapa. Sendi kokote hapa. Hamwezi kunichezea kwenye nyumba hii. Pumbavu mkubwa.
Queen mpenzi.
Be.
Mbona hayo maji hayafiki, unachukua mbali au?
Naleta mpenzi.
Kongo, mambo vipi? Safi kwema. Naona unajali sana muda. Kwanza kabla ya yote, huyu shemeji yako.
Ni mwasina yo.
Ng'ombe shemeji yako naishi naye hapa.
Ana muda mrefu sana yani.
Mambo.
Poa shem, kwema.
Sasa mimi nampeleka rafiki yangu Mkongo kama nilivyokuambia, ila sikawii kurudi.
Sawa. Basi wahi kweli kurudi.
Sawa, haina shida. Mkongo, twenzetu.
Shehe, hii viatu yako hii.
Chaenga.
Na
Samani mara moja. Nisikilize nikwambie mpenzi wangu. Unanisikia?
Mm.
Hawa Kongo kuwa nao makini. Si unanielewa? Wale kawaida yao ni wachonganishi.
Kivipi sasa? Sababu kuongea dili nyingine kabisa tofauti.
Yaani Sawa, lakini chochote atakachokuambia naomba usimsikilize. Yaani hao kawaida yao ni wachonganishi. Wakishaona kama vile wanawake una mwanamke mzuri umeweka ndani. Yaani wale kawaida yao ni kuharibu. Kwa naomba kuwa makini. Si unanielewa mpenzi wangu? Nimekaa nao Kinondoni koma koma. Wanakaa chumba hiki kimoja, wamejazana ko.
Moja.
Kwa kuwa makini.
Basi sawa kwani mpenzi wangu, mimi nimekuelewa.
Sawa.
Acha niende. Sawa bwana. Kitakachojiri huko nikija nitakwambia.
Sawa, hakikisha unaniambia. Si unanielewa vizuri? Na wajua vizuri wa Kongo tabia zao.
Sawa.
Yaani nisikilize mimi. Tofauti na hapo tutapotezana mimi na wewe.
Sawa.
Basi sawa. Bye.
Bye.
Haya.
Samani.
Bila samani.
Mambo.
Asalamu alaikum.
Fresh. Samani dada. Kwanza samani kwa kupotezea muda wako, ila kikubwa nilichokuitia hapa, mimi kwanza nitambulishe kwa jina, naitwa Side Said Mnyamwezi. Hapa mtaani kote au mji wote huu na wananifahamu kwa sababu ni mtu maarufu, mtu wa matumizi, mtu wa mapesa. Samani dada, wewe ni mgeni hapa kwa sababu naona sura yako ndo mara kwanza kuiona, ni mrembo na kama wewe kwenye mtaa wetu eh?
Ya, mimi ni mgeni, lakini mbona umenichangamkia hivyo? Unanifahamu kwani?
Hapana dadangu, vitu mani mambo ya Side Said Mnyamwezi akishaona watoto kama nyinyi warembo, yani rangi yako umeona hiyo beauty hiyo, yani waga moyo yote unafanya pa, ndio nilivyokuona tu pale. Hapana, hata safari yangu nikaona sio muhimu kuliko wewe dada. Samani sana nisikucheleweshe. Naomba basi nisaidie hata nani namba zako za simu, afu baada hapo tutawasiliana dadangu.
Samahani sana kakaangu, siwezi kufanya hivyo. Alafu isitoshe umetumia makosa sana kunisimamisha hapa, na mimi pia kusimama kukusikiliza muda wote nimefanya kosa kubwa sana, sababu mimi ni mke wa mtu. Ni hayo tu kakaangu.
Sawa dada yangu. Najua kwamba nimefanya kosa sawa, lakini mimi sikuwa na shida yote zaidi tu unisaidie tu nani namba yako ya simu dada. Halafu kuhusu mimi labda hunijui tu, lakini Side Mnyamwezi hapa kwenye mtaa mimi ndio nakaribisha wageni. Yaani wewe ukishachukua namba yangu ya simu hii, shida zozote ulizokuwa nazo wewe nipigie tu, bwana Side hivi hivi, usiwe na shaka dadangu, ondoa shaka, mimi nitakufanyisha wewe maarufu yani kama nilivyokuwa mimi.
Hapana, nisamehe kakaangu. Mungu akuongoze.
Dada, sikia. Dada, sikia nikwambie dadangu, sawa? Nitafanya juu chini hadi nipajue nyumbani kwako unapoishi. Amini kwamba hilo mtoto alivumbika vile, shepu jinsi ilivyo, nitapambana, nitahakikisha taingia kwenye kitabu cha Side Mnyamwezi Katika wanawake alitembea nao kwenye jiji. Pesa itaongea bila shaka.
Eh.
Hivi mwanamke ambaye namkuta pale ni mwashi yako?
Eh, ndio shemeji yako kama nilivyokufahamisha pale, ndio shemeji yako.
Ndiko. Nilipata mwanamke mzuri sana.
Mkongo, mimi ni kawaida yangu. Naweza nikakaa muda mrefu niko mwenyewe. Yaani kichukua mtu najua anachukua chuma, yani jamii yenyewe inatetemeka na yes, jamaa kaweka chuma ndani ya nyumba.
Ngoja nikwambie tu kitu moja. Vijana wengi wako na tabia kama za Side Mnyamwezi. Bakiona banamuke mzuri banapepesha macho namna hii.
Ah, sasa nikwambie kitu. Mwanamke ambaye unaona anajirahisisha, kidogo tu amechukuliwa si nini, hiyo ni tabia yake. Umemwona yule shemeji yako? Yule yuko very understanding, kichwani hapa zinafanya kazi, zina chaji ile yenyewe.
We.
Yule ni mtu ambaye ana future plan zake, ndio maana kakaa pale na mimi tumetulia, tunapika, tunapakua, siku zinaenda.
Unajua sisi Kongo tumejenga kitu moja, kuimba tu mamuziki, majimbo hayo, kucheza mipira kama vile unaona kina Max pia mzinge wote ni wa Kongo, anacheza mpira hapa na muziki banaimba ba Kongo hapa. Hatuna hata tabia ya umbea. Lakini kama kwa tabia ya umbea ningeweza kukusaidia juu ya imani anaweza akafanya mbaya kwa mpenzi wake. Ila tu
Umbea vipi sasa Mkongo?
Hayo ipo siku tu utakuja kupata taarifa zake. Unajua ba mtu basi kidogo.
Ah, nimekwambiaje? Hizo tabia yule hana. Yaani unapomuona kwanza mambo ya tamaa tamasi, kama Mkongo kavaa cheni sijui anang'aa yuko bling bling sijui ashoboke, hana hayo mambo. Sijui nini sijui nini hana. Yule ukimkuta yuko baa, ujue mimi niko pembeni. Yani klabu ujue mimi niko pembeni. Ukimkuta sehemu yote ya starehe ujue mimi niko pembeni. Yaani muda mwingi anakaa tu ndani, anaangalia TV, ana set mambo yake nini hivyo yani. Sasa sikia. Tuachane na habari za shemeji yako. Sawa. Usinifanye mimi nikaamini kwamba nyinyi Wakongo wagombanishi. Hem, tuondoke tupeleke tukafanye kilichotupeleka huko.
Wale kusina haja nazo, nishakutana nazo kibao kwa nilipotoka. Au wewe utoka wapi we?
Lakini mume wangu, kwa nini usikae kwanza ukanisikiliza?
Masuala ya kukaa, usinieleze masuala ya kukaa. Muda mchache tu nikaa hapa nikueleza. Tumeongea huniitikia vizuri, kumbe waning'onga kisogo. Hayo huko ulipotoka umetoka wapi? Huniaga we. Eh? Wewe wanitafuta wewe. Wewe wanitafuta wewe. Haya nieleze umetoka wapi huko?
Nitangulize samahani mume wangu, lakini sikutoka sehemu mbaya, nilikuwa nanyosha nyosha zangu miguu tu. Lakini katika hiyo kunyosha nyosha miguu kuna kijana nimekutana naye akaanza kunifuatilia, na amenifuatilia, ameniambia atanifuata mpaka afahamu napoishi. Lakini mume wangu, nimekwambia ukweli ili siku usije ukanikuta naye ukaanza kuniona mimi malaya au akapafahamu hapa ukasema nimemwelekeza. Na huyo kijana ameniambia anaitwa Side Mnyamwezi.
Ha? Yaani tumehamia juzi leo hunkutana na kijana. Huyo kijana anataka kukufuatilia mpaka ufike nyumbani. Halafu unamjua mpaka jina. We huyo mtu unajuana naye muda huyo.
Hamna mume wangu, mimi simjui.
Usinidanganye, huyo mtu ajuana naye huyo.
Hamna mume wangu.
Mali naomba hunieleze ukweli.
Mimi simfahamu.
Hasa hilo jina humjuaje we?
Amenitajia tu.
Wantafuta. Wantafuta. Nataka unieleze ukweli, kila kitu nijue hapa. Usinilete ujinga.
Mume wangu, hamna chochote.
Nimekwambia usinilete ujinga, hebu njoo ndani tuzungumze hapa. Wakuja kunijazia jazia watu, watu waje ndio na mimi mtu mjinga. Mpemba kuja jana ngombana na mkeo, hebu twende ndani kwanza.
Wangu, tokea usiku na kusisitizia juu ya mwanetu. Mimi swala halinipi amani. Hivi unaambia ufahamu lolote juu ya Arafa kutumia simu pamoja na kushiriki na mtu mmoja anaitwa Side Mnyamwezi? Anafanya mambo machafu hapa kwenye nyumba ya ustazi kweli?
Mume wangu, kwa nini unashinda kunielewa? Nimekuambia kwamba mimi hilo swala silijui, lakini hutaki kuelewa. Sawa, umemkuta mtoto na simu, lakini ukweli wa jambo hilo hata mimi sijui. Na huyo Side Mnyamwezi, mbona mimi huyo kijana simjui?
Ase, Mama Arafa, hivi napenda sana ninapokuona na ukinifanyaga tabasamu, lakini katika hili mimi sijalipenda. Hivi hizi mila za kwenu ama huu unyago mnaofanya kwenu ndio unaofanyisha mtoto kuweza kufanya umaraya?
Mume wangu, hapana. Sio kila anayechezwa anafundishwa kuwa malaya, ila hizo ni mila tu na desturi.
Unajua nimechukia sana. Najua tu kwa njia moja au nyingine. Hivi umfahamu Side Mnyamwezi? Huyu mtoto anaishi hapa mtaani. Umfahamu Side Mnyamwezi?
Basi mume wangu, koja hili swala tulifuatilie.
Nakusisitizia kwa kuwa huu wakati umeshafika na mimi nataka kuelekea msikitini. Lakini kaa ukijua, fanya vyovyote vile, ninaporudi hakikisha umenipatia majibu. Haiwezekani tuweze kulea watoto katika mazingira kama haya. Nakwambia hivyo mama yako. Mimi naenda, nikirudi hakikisha nimepata majibu ya kutosha kabisa. Kweli nakwambia.
Mwanao kakutwa na simu. Kakako kaniwashia moto, hata sielewi wifi yangu nafanyaje.
Sasa hiyo simu kaitolea wapi kwanza?
Binti nimeongea naye. Kasema simu kapewa na Side Mnyamwezi. Huyo Side mwenyewe mimi simjui. Yaani hapa nilipo wifi yangu nimechanganikiwa. Sielewi.
Sasa Side ampe simu afu mtu mwenyewe mwanafunzi kampa kama nani? Sasa mambo mengine hapo kujitakia. Sababu yeye kijangaza huyu ni mwanafunzi, amkabidhi simu kubwa wapi na wapi?
Yaani wewe ndio maana hapa nimeshukuru kukutana na wewe ili mradi ukaongee na mwanao.
Basi sijali. Mimi nitaongea na kaka, nitaongea na huyo binti, maana huyo Arafa naye anasumbua tu kichwa sasa. Masomo simu wapi na wapi?
Ndio wifi yangu. Kingine wifi yangu, kakako anafikia hatua ya kutukana wazazi wangu. Mpaka mila za kwetu anazitukana. Eti sisi mtoto tumemcheza, tunamfundisha umalaya.
Kwanza mpaka kumtukana mtu wakwe zake, mke, alafu kucheza sio malaya. Mbona mimi nimecheza na sio malaya?
Ndio wifi yangu.
Sasa wifi, mimi nimekuelewa. Huu muda huu jua kazi. Wewe nenda zako nende zangu. Ila mimi kakaangu nitaongea naye. Sio unielewa?
Sawa wifi yangu. Nashukuru sana. Lakini kakako moto alioniwashia, sio hata nitauzimaje.
Punguza pressure wifi yangu.
Sawa wifi yangu, nitashukuru sana maana
ndio maisha haya wifi, na wewe kazana. Ndio mume wako huyo. Kaka, mimi nimekuja hapa na malalamiko. Nimekutana na wifi, kanielezea kila kitu kuhusu wewe. Kwamba umemkashfu na mbaya zaidi mpaka wako zako umewatukana. Kisa nini? Kisa ni Arafa. Kakaangu, kama kuchezwa si malaya. Hata mimi nilichezwa. Lakini ngoma zile, tamaduni za watu hazimbadilishi mtu yoyote kuwa na tabia ambayo hajaizoea. Mimi kama kusema kweli nimejisikia vibaya. Mimi kama mdogo wako nimekuja hapa kukuambia kwamba kakaangu umekosea. Yule ni mkeo, afu huyu ni mtoto wenu vile vile. Kwa nini umekuwa yani hasira zako umeziweka mbele zaidi?
Ase. Dadangu, yani kwa kweli hapo unaponiongelea najihisi kwamba moyo wangu unanienda mbio. Na nahisi kuchanganyikiwa kwa ujio huo uliokuja nao. Vitendo vilivyofanya Arafa kuikuta ndani ya simu yake, yani vinaniumiza. Kaka yako unavyoniona hivi, nashindwa hata kulala, nafikiria. Naangalia kwenye simu, anasema huyu kijana anaitwa Side Mnyamwezi anakaa hapa mtaani. Nimezurura, nimehangaika, nimefanya kila aina ninayofanya, sijawahi kuona naye Side Mnyamwezi.
Na leo wewe unakuja tena unanielekeza. Ndio maana nikamwambia mama yake hivi, kwenda kufanya mila kwenu ndio mnamfundisha umalaya mwanangu. Nilimwambia kwa maana kwa wakati huu mimi sitaki mwanangu kumfundisha katika mazingira hayo. Kakako nimebadilika.
Kaka, mimi sikatai. Kumlea mtoto kwa misingi yako ni mizuri sana. Unamkuza ili baadaye asije akasumbuka katika ulimwengu, sababu ulimwengu wenyewe umebadilika sasa. Lakini kakaangu, mambo haya ulipaswa uende kisheria zaidi. Sababu mimi nakujua kakaangu. Ukipenda una hasira rudi nyuma. Ila kakaangu umekosea. Wewe ni mtu mzima, hebu kwanza kaa chini jifikirie, ni mwanamume, ni mkubwa katika familia yetu. Usiende tofauti na mimi nilivyokuzoea kakaangu. Huyo ni mkeo, alafu ni mtoto wetu vile vile. Na mimi hapa nishaongea naye na kaniomba kama shangazi nivae viatu vyake, nije kwako wewe baba yake kakaangu. Mtoto anakuomba radhi kwamba hatorudia tena, na wewe ni mzazi.
Dada yangu nikwambie, mimi sio yule ulikuwa unanitambua kwanza. Sasa hivi nafuata misingi ya dini na namfundisha katika mazingira ya dini mwanangu. Iko kitu unachokuja nacho nimekikataa. Na kama ingekuwa mila mimi ningeenda kumcheza kwetu. Kwa nini akamcheze kwao? Na ndio maana nilimwambia umekwenda kumcheza kwenu, umekwenda kumfundisha umalaya mwanangu. Mimi naona wewe unanipanda kichwani. Tutapoongea tutagombana na wewe. Mimi Arafa nimesema nitambinyanga. Kwa sababu hapa nilipo nitamtafuta Side Mnyamwezi kadiri ninavyoweza. Sasa leo umekuja tunataka tuzungumze habari hizo.
Sasa hasira ndio nini sasa hasira yako?
Gombana mimi.
Kwa tena mimi nimekuwa malaya tu jamani, kakaangu huyu. Sasa bora tukae tujadiliane na kuwaje mambo kama yanaendelea vipi, lakini wewe unapayuka.
Wewe Arafa, njoo hapa. Hivi ulipata ujasiri gani na ulipata moyo gani? Tatizo la kwetu ndani hatujawahi kulimaliza, unakwenda kuishirikisha familia yangu. Leo dadangu anakuja ananieleza taarifa zile ambazo zimenikoroga moyo, zimenitatanisha, zimenifanya kuwa na mawazo kibao.
Mume wangu, sikupewa ruksa na mtu